Tunamtenganisha na maroho za Illuminati. Maroho za Illuminati, inua mkono wako tu. Inua mkono wako. Huyu dada amefungwa na vifungo, amefungwa na madhabahu, lazima imwachilie. Navunja chochote kimefunga anga yake, madhabahu za uchawi, madhabahu za majini, vifungo za giza, shetani na jeshi lake hana uwezo, hauna mamlaka. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunavunja, tunavunja, tunavunja kila maagano, tunakuvunjia kila maagano, kila maagano ya kuzimu tunayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kuteketeza na kuvunja kila maagano. Chochote kimetengenezwa kwa nguvu za kichawi na kikawekwa ndani ya mwili wake, kiwe ni mzigo, iwe ni silaha, ivunjike. Nasema yeyuka, yeyuka kila silaha za shetani, kila silaha za majini, silaha za mapepo, silaha za uchawi, silaha za mateto iliyotegwa na kila njia uliwekwa ndani yake, ondoka, ondoka sasa, ondoka, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nateketeza kila madhabahu ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa naachilia kufunguliwa, naachilia kufunguliwa, funguliwa sasa. Receive power. I release power. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Naachilia power of God kuvunja kila madhabahu, navunja kila uchawi, namtenganisha na yule alikuunganisha na nguvu za giza. Bwana, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakutenganisha kwa jina la Yesu. Na mahali uliunganishwa kwa damu, kwa vitu vya siri, nazivunja kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa naachilia uponyaji, uzima na afya njema. Pokea baraka, pokea uponyaji, pokea ushindi, pokea kibali, pokea neema, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya shetani kuanzia sasa haina nguvu juu ya maisha yako, haina uwezo sasa, haina mamlaka. Wachawi, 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 roho ya uchawi, come out, come out, come out. Maroho za majini, come out, come out. Spiritual husband, na kuamurisha umutoke na uende kuzimu, toka na uende kuzimu, toka uende kuzimu, toka na uende kuzimu kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa natamka uponyaji wa kiroho na kimwili. Yesu mulinde na mwitishia malaika Bwana, ukamulinde, ukamwidhie Bwana, ukamtangulie Bwana. Na kuanzia sasa natamka maisha yake mapya, natamka maisha mapya ikaanza juu ya maisha yake kuanzia leo kwa jina la Yesu. Asante Mwokozi, ninapanda utajiri, napanda neema, napanda nguvu ya maombi, napanda kuinuliwa, napanda kupanuka na kuongezeka neema, nguvu na nguvu za Mungu ndani ya maisha yetu. Ushindi wa Mungu ukakuwa juu yake na mkono wa Kristo ukamkalie na Roho Mtakatifu akamuongoza akamfundishe kila saa kila wakati. Ni kwa jina la Yesu tunaomba kwa amina. Barikiwa sana, barikiwa sana. Maagano na kuzimu ninaivunja kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu ukatawale anga yake. Nasema moto ukatawale anga yake. Nasema moto wa Roho Mtakatifu utawale anga yake.
Katika jina la Yesu, kuanzia sasa kila madhabahu ya shetani ivunjike, ivunjike. Nasema vunjika kila roho ya delay, roho ya confusion, roho ya kukataliwa, kuanzia sasa vunjika na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto. Hewa roho ya uchawi, hewa madhabahu ya shetani, ninakupiga kwa jina la Yesu na kuteketeza kwa moto. Wale watu kuanzia sasa, ninaachilia moto, naachilia moto. Hewa shetani, chukua mizigo na kuzimu, chukua mizigo yako na uende kuzimu, chukua mizigo yako. Roho ya mateso, roho ya mateso, ondoka, ondoka sasa, ondoka, ondoka, chukua mizigo yako na uende kuzimu. Fungua maisha yake, fungua maisha yake. Navunja kila nira, navunja vifungo, navunja madhabahu, navunja uchawi na ushirikina katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji, ndoa yake ipone, maisha yake ipone, nabadilisha hali yake ya maisha kuanzia sasa, kutoka uchini, kutoka umaskini, kutoka laana, kutoka maangano, kutoka mateso, kuanzia sasa akapokee baraka, akapokee kuinuliwa na kubarikiwa, akaitwe mbarikiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nabadilisha maisha yake katika jina la Yesu. Nabadilisha maisha yake kuanzia leo, kutoka utumwa kupika mpaka uhuru, kutoka maskini mpaka utajiri, kutoka kukataliwa mpaka kukubalika katika jina la Yesu. Yesu mtangulie, neema yako mtoshi, ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu akubariki. Tutaonana kabla hujatoka. Jesus. Yesu akuponye. Yesu akuponye. Yesu amekufungua. Tunaachilia kufunguliwa kwako. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Receive healing now. Pokea uponyaji wa kiroho, pokea uponyaji wa maisha, pokea uponyaji wa kifedha, pokea uponyaji ndoto mbaya za kishetani, madhabahu ya uchawi, vifungo na maangano kutoka kuzimu hiyo kuondokee, na Bwana akuponye na akubariki, na Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Yesu akutangulie sasa hivi, na Bwana akufungue na kuweke huru. Pona kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Maisha yako ibadilike, maisha yako ibadilike, itoke katika utumwa, itoke katika hali ya mahangaiko, ukapiga hali ya utajiri na kufanikiwa na utele na wingi kwa jina la Yesu. Naachilia utele wa amani, utele wa familia, utele wa kifedha na amani kwa Mungu nikuwe juu yako kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana umebariki, umemtetea, umepigania kwa jina la Yesu. Nataka uombe hii maombi nyuma yangu, sema: Baba, kwa jina la Yesu. Omba tu kwa sauti. Baba, kwa jina la Yesu, nakuja mbele zako, naomba msamaha, ukanisamehe, ukanitakase, ukanioshe kwa damu yako Yesu. Nifute kwa kitabu cha hukumu, niandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekuwa mwana katika ufalme wako Yesu. Kuanzia sasa, ewe shetani, hauna nguvu na uwezo na mamlaka juu ya maisha yangu. Kuanzia sasa, kila vifungo shetani amenifunga kuanzia sasa, kuanzia sasa, sivunjike, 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 sivunjike. Vifungo zote za utumwa, magonjwa, laana, umaskini, mateso, sivunjike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniponya na kuniweka huru. Asante Yesu, maana umetenda. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, nasema ni asante. Pigania huyu dada Teresia, ponye, mulinde, muhifadhi, neema yako mtoshi kwa jina la Yesu. Inuliwe Bwana, uinuliwe mfalme, kwa jina la Yesu sasa nimeomba na kuamini. Ngoje, ningoje, ningoje, tutazungumza na wewe. Tuombe, tuombe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako katika tuombe. Mungu akuponye kila maroho na vita vyote kishetani ameinua kwa ajili yako, na tena ivunjike, ifakara ivunjike kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakubariki mfalme. Baba, ninaalika nguvu zako na uwepo wako mahali pa mfalme Yesu, maana wewe ni Mungu unatenda makuu na mambo ya ajabu. Yesu, ninasema Bwana majeshi apandaye.
Sio kitu au nusia maji sio kitu, lakini apandaye agusaye ni wewe Bwana majeshi. Baba, ninaomba kwa utukufu na kwa jina lako Yesu, ukaguse Bwana, ukabadilishe hali yake na jina la Yesu, hali ya utumwa, hali ya magonjwa na mateso na mahangaiko ikamuondoke kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yote ilijengwa ama ilipandikizwa maroho za kutumwa na kujituma, haina nguvu na uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Come out, roho za magonjwa, mateso siondoke, vifungo na madhabahu ya shetani na vishika mateka na komandi kila roho za nguvu za giza, ewe shetani, na kuamurisha toka, toka, toa mizigo, toa mizigo ya magonjwa, toa laana, toa mapepo uliweka ndani yake, maroho za mateso, maroho za kumwangaisha, mishale ya kiadui inaivunja kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguka, funguliwa sasa kwa jina la Yesu. Mwili wako funguke, nafsi yako ifunguke, roho yako ifunguke, kasi yako ifunguke katika jina la Yesu. Navunja kila madhabahu, naondoa kila nguvu za giza ndani ya maisha yako, na kuanzia sasa naachilia mwanga wa Roho Mtakatifu, naachilia nuru ya Mungu juu ya maisha yako, ukatembea katika hali ya uzima na uponyaji na afya njema katika jina la Yesu. Bwana akuponye na kutetee na kutangulia neema yako mtoshi kila saa kila wakati. Pokea uponyaji, receive healing now. Pokea uponyaji, receive healing now. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, receive healing now. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na komandi uponyaji ndani ya mwili wake katika jina la Yesu. Kila madhabahu ivunjike, nguvu za giza siondoke, na achilia moto wa Roho Mtakatifu ashuke juu yake, na Bwana ukamuongoza ukamwelekeza. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pokea uponyaji. Kila madhabahu ya shetani inayotawala juu ya maisha yako kuanzia sasa hauna nguvu, hauna nguvu kuanzia sasa. Tunakushika mateka, tunakushika mateka, ewe roho ya giza, ewe madhabahu ya shetani, roho ya kuonewa na roho ya kuteseka, roho ya kuataliwa, kuanzia sasa come out, come out, come out. Nasema shetani toka, toa mizigo yako aliyoweka ndani yake, mizigo aliyoweka ndani utoto wake, mahali pale alikataliwa akiwa mtoto mdogo. Navunja hiyo vifunjo, navunja hiyo vifungo, navunja hiyo madhabahu, naharibu kila ushirikina, kila maangano yote, nguvu za kukataliwa ziondoke ndani yake, na Bwana maisha ukamponye. Receive healing now. Roho ya uzito, roho ya uchungu ndani ya maisha yako, kazi nzito, Yesu akupumzishe. Yesu anasema tukuje kwako tuliye na mizigo mizito, utatupumzisha. Bwana majeshi, natamka uponyaji, natamka uzima, natamka afya njema kuanzia sasa. Nang'oa huyu dada katika mahali alipandikizwa, mahali alipandikizwa kwa mateso na mahangaiko, kukataliwa na aibu, nampandikiza kwa baraka, nampandikiza kwa uzima, nampandikiza Bwana majeshi kwa neema ya Mungu ileta uponyaji na baraka tele juu ya maisha yake kuanzia sasa. Pokea uponyaji, pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea utukufu wa Mungu ukakue juu yako. Mungu akakuunganishe na your destiny katika jina la Yesu. Mungu baraka zako Mungu akuunganishe nazo. Mungu alete baraka zako akuunganishe nazo katika jina la Yesu. Chochote kiliondoa baraka zako, roho akataliwa na ikemea kwa jina la Yesu. Natamka nguvu zake kaonekane. Neema yako Baba ikamtoshe, ni kwa jina la Yesu tunaomba kwa amini. Barikiwa sana. Tumalizie kwa jina la Yesu tu na tuamini Mungu na tuombe kwa jina la Yesu. Yesu, inua mikono kasi, nataka tuombe.
Mungu akufungue katika kila kifungo cha giza. Baba, kwa jina la Yesu ninakubarikia mfalme. Yesu, naitisha neema yako mahali hapa Baba mbinguni, neema ya kupona na kufunguliwa na kuwekwa huru, neema ya baraka katika jina la Yesu. Mikosi, vifungo na madhabahu, uchawi, ushirikina, roho ngumu, roho nzito, roho ya kukataliwa, roho ya kuteseka na kuhangaika, ninaivunja na kuiharibu kwa jina la Yesu. Ninatangaza neema yako na nguvu zako ikashuka kwa ajili yake Baba na mkono wako atawale maisha yake Baba. Kuanzia sasa, ewe shetani, ewe roho ya shetani, na kukomandi utoke na uende kuzimu. Naachilia kufunguliwa kwake, nasema afunguliwe, afunguliwe, nasema afunguliwe kila kifungo cha kukataliwa, madhabahu, uchawi, ushirikina, vitu vya kurithi, naivunja, navunja maroho ya kurithi, maroho ya kurithi, maroho ya kurithi, maroho ya kurithi, na ikomandi kwa jina la Yesu ivunjike. Nasema ivunjike. Roho ya kurithi na iteketeza kwa jina la Yesu, naivunja kwa uwezo na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila roho chafu, madhabahu na nguvu za giza, na ikomandi itoke na iende kuzimu. Achilia maisha yake. Ewe shetani, toka uende kuzimu, toka uende kuzimu, toka uende kuzimu. Fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake. Chukua mizigo uende kuzimu. Fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake, na kuamurisha kwa jina la Yesu, ufungue maisha yake na uende kuzimu. Chukua mizigo na uende kuzimu. Fungua mizigo, chukua mizigo ya mateso, fungua mizigo ya magonjwa, fungua mizigo ya kuonewa, iondoke na uende kuzimu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa natamka uhuru wako, funguliwa na uweko huru. Be free now, be free now. Funguliwa kwa mateso, funguliwa kwa mahangaiko, funguliwa kwa kuonewa, funguliwa kwa kuteseka. Kila roho ya giza inatawala maisha yako na iondoa kwa jina la Yesu. Na achilia mwanga na nuru ya Kristo ikatawale maisha yako, na Baba mbinguni akupigania. Na rejesha kibali chako, na achilia kibali, kubalika kwa jina la Yesu, kubalika kwa jina la Yesu, ukakubalike, ukakubalike kwa jina la Yesu, ukakubalike kwa jina la Yesu. Mchanga anga ikukubali, hata wanadamu wakukubali kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana kuwe juu yako na Mungu akutetee na kupigania na kuponya na kubariki na kubanulie mipaka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana umesikia umetenda Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba kwa amina. So, roho ya magonjwa, roho ya malaria, vifungo za kishetani, mahangaiko kutoka kuzimu, ninaivunja naisambaratisha kwa jina la Yesu. Shetani, chukua magonjwa yako na uende kuzimu. Shetani, beba maziko yako na uende kuzimu. Naachilia uponyaji, uzima na afya njema. Natamka baraka, natamka uzima kwa jina la Yesu. Malaria iondoke sasa hivi. Naamurisha malaria iondoke sasa hivi. Maroho za malaria na magonjwa, kwa mapigo yako Yesu Kristo tumeponywa. Kwa mapigo yako Yesu tumeponywa. Natamka huo uponyaji ushuke ndani yake. Uponyaji, mchoto, malaria, maumivu ya kichwa na kila udhaifu wote. Shetani, chukua udhaifu wako wote, na achilia nguvu na mamlaka, na achilia uwezo na nguvu za Mungu juu ya maisha yake, na uponyaji wa kiroho, kimwili na kiafya, kifedha na amani tele juu ya maisha yake. Yesu mtetee, napanda baraka, napanda neema, ushindi na nguvu zake kaonekane. Roho Mtakatifu kamuongoza, kamwelekeze. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa amina. Amen. Mungu akubariki. Mungu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naachilia uponyaji kwa mtoto. Yesu mponye na ufungua kwa jina la Yesu. Naachilia kufunguliwa kwake na kupona kwake, baraka tele, ulinzi tele juu ya maisha yake kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Bwana mtetee, mpiganie, mulinde, muhifadhi, utukufu wako ukaonekane maishani mwake, na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Tawala tamalaki Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba kwa amina. Amen. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Situpike pale.